Niambie.
Doumbia, watu wanaendelea, maneno ni mengi. Kuna ambao wanaona baada ya kuingia yeye kama kadi ya pili nyekundu imeongezeka kwa wekundu wa Msimbazi pale uwanjani.
Na kwa kwani yeye ndio aliocheza alafu mpaka kadi nyekundu iongezeke? Tupunguze miemko. Doumbia ni bonge la mchezaji na bado ndo kwanza mechi ya pili. Unaweza kumtafsiri Doumbia kwa ubaya. Why? Why umtafsiri Doumbia? Kuna watu wana mchezaji mbaya duniani hajapatikana ona. Ila huwezi kusikia maneno. Unajua mchezaji gani?
Nani?
Hivi Toure na Doumbia wote waondoka na nani? Toure na Doumbia. Mtu ana bonge la jina la mchezaji wa Ulaya. Yule nani yule Sheikh Toure yule upande wa pili. Na ukimwangalia Doumbia, uwezo wa Doumbia, Doumbia kaingia kipindi cha pili, ila kuna kitu ambacho nakiona. Kakosa magoli mangapi? Umeona pale ameingia kwa mpinzani mara ngapi? Tupunguze miemko mashabiki wa Simba, tumpe muda Doumbia. Yule ni mchezaji wa maana na tutaona, na yule atatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Niamini mimi.
Doumbia.
Doumbia atatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Ni swala la muda. Mimi nimempa mechi 5. Sasa hivi ndo kwanza mechi ya pili. Zimebakia mechi 3. Na kile kitu ambacho Kwanza huko bado hapa kwanza tumalizane na hapa hapa.
Za CECAFA hujampa?
Huko kwanza tutapoenda huko huko tutakuja sehemu nyingine. Kwa sasa hivi hapa alipofikia mimi nampa 10 over 10 na atatufikisha nchi ya ahadi. Kwa sababu hata leo hii nikisema na mcriticize, je, dirisha lishafungwa, msahau hilo. Ndio mtu ambaye tunamtegemea pale akitoka Mpanzu. Nani? Umesema?
Unamwonea huruma na sio bora kiwango chake.
Mimi simuonee huruma, sawa? Mimi simuonee huruma kwa sababu angekuwa mbovu maana yake hata kujaribu magoli asingekuwa anajaribu. Ila anaingia kuna kitu unakiona, yani kuna chachu fulani ambayo unaiona, ni swala la muda. Yule akifunga, nisikilizeni vizuri ndugu waandishi, akifunga yule mtu ndio utapoona sasa Doumbia ni mchezaji wa aina gani. Yule pale ni Lionel Messi wa baadaye.
Hebu mteke radhi Lionel Messi.
Mbona kama mnaguna hivi? Yule pale ni Lionel Messi wa baadaye kwa sababu ana kitu na anaonesha kitu. Angekuwa mchezaji mbaya asingekuwa anaonesha haya anaonesha. Sio, unanielewa? Mchezaji mbaya afike hata golini kwa mpinzani, lakini Doumbia anafika na unaona anajaribu. Hata leo hii unasema unaweza unapata wapi nguvu ya kumsema Doumbia? Tupunguze miemko, tumlinde na tumpe morali. Yule mchezaji atatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Atafikisha
kwenye nchi ya ahadi. Ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo. Nimesema mara tatu. Doumbia ana uwezo, Doumbia ana uwezo, Doumbia ana uwezo. Ni swala la muda na wakati ndio utamuona Doumbia vizuri. Wale wote wanaomsema Doumbia, wallahi wa billahi watakuja kumwomba msamaha. Haki ya mama.
Umeona nini kwa Doumbia?
Nasemaje? Mtu ambaye hajui mpira, sawa, hawezi kufika nini kwenye eneo la wapinzani. Unanielewa vizuri? Mtu ambaye hajui kabisa mpira hawezi, lakini yule akiingia unaona anafika, unaona anakimbia. Kuna kitu jamani, fie kipindi huyu Doumbia tumwekee ulinzi, tuache maneno maneno, maneno mengine hayana maana. Kilichobaki sasa hivi, nisikize vizuri, huyo mshabiki wa Simba anaomsema Doumbia, je, muulize hata dada tano anaweza kupiga? Sisi watu wa mpira tunaona. Sisi watu ile pale ni namba 9 halali, namba 9 ambayo haijawahi kutokea Tanzania na haitakuja kutokea, namba 9 Doumbia.
Mechi ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi muondoka na alama 3. Hii inamaanisha nini katika mbio za ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu?
Uwezo. Kwanza nataka nimpe pongezi Steven Barker jinsi ambavyo anavyobadilisha mchezo hizi mechi mbili. Nasema hivi kwamba yajayo yanafurahisha. Leo hii tumecheza pungufu ila tumepata matokeo. Ukimzungumzia Pamba, Pamba last time sisi Pamba tulituonaye alituonesha mpira tough. Leo hii katuonesha mpira tough, ila yale makosa ambayo tuliodraw msimu uliokuja, sasa hivi tulipofika hapa tumeyabadilisha, leo tumepata matokeo halali, ila Ribasegwe tumwekee ulinzi.
Libasse?
Ribasegwe tumwekee ulinzi kwa sababu anazidi kuonesha uwezo wake, anazidi kuonesha kwamba yeye ni mchezaji kweli. Magoli yote yametoka kwenye mguu wa Ribasegwe. Kama ulikuwepo kwenye TV ukaangalia, Ribasegwe naye pia tumwekee ulinzi, anaendelea kuonesha uwezo wake, anaendelea kuonesha kwa nini Simba Sports Club tumemsajili Ribasegwe. Ile pale usisahau ni usajili wa dirisha la kule, na kuna watu walikuwa wanamtaka, wangemchukua tungeandamana.
Mbona kwa nini hamjaandamana?
Kwa nani? Sio mchezaji wa maana sana wa kusema tuandamane.
Ni mkosaji.
Hajawahi kunifikisha kwenye nchi ya ahadi. Yule Bob Marley wa Sinza hajawahi kunifikisha kwenye nchi ya ahadi.
Ni Bob Marley.
Bob Marley wa Sinza, usimuite jina lake.
Unaona kuna haja ya viongozi kukaa chini na wachezaji kutofanya rafu zisizokuwa na maana kama leo tulichokuona kwa Jabari.
Kale kadude kwanza kana changamoto. Kale ka FVS sijui kale kana changamoto.
Changamoto gani?
Kale kana changamoto. Haya ya Juzi Mavala nilivumilia, ila leo hii kia nikakaona kale kadude kana changamoto Mavala. Kale kadude tukikaa vibaya na tukaendelea kukichekea kale kadubwasha, tutafanya wachezaji wetu kucheza pungufu Oktoba. Mimi nakwambia. Kwa sababu kale kadude kia nikakazoom Mavala, kale kadude kana changamoto. Na kwa nini kwetu? So, yani kwa nini iwe kwetu tu? Yani kwa nini kiwe kwetu? Hapana, hapana.
Gani sasa?
Yani, Mavala, mimi unajua kile Mimi nisema kitu kimoja.
mbona mapema? nisema mnasifia.
Oh, nisema kwamba ni development. Ila kale ka development kale kanatutesa. Hakuna development pale. Kale kanatutesa na kanatuua.
Kwa hiyo sio ka development.
Kale kuna kitu kale, yani kuna kitu kametafuta. Kwa sababu kwanza ukiangalia rafu yetu, zile rafu zingine ni za kawaida. Sasa tukaongea tu. Mbona zamani alikuwa anaongeleka?
Ila kakifanyika upande wa pili.
Oya, napokuambia Si tuliomba, kweli tuliomba katika mashabiki ambao tulikuwa tunapiga kelele development ije ile pale, lakini kale ka development kana changamoto.
si nyinyi mliomba? Pazito.
Pale pazito Mavala. Nikifanya ba subiri. Hapa naenda kukutana na Singida. Hiyo mechi itakuwa tafu tafu Yani
tafu. Hayupo. yule nani beki yule nani?
Jabari hayupo.
Basi nani Jabari na yule nani?
Nani Duchu hayupo.
aliyopewa red card?
No, Duchu.
Duchu Basi
Mavala. unatukosea Mavala. Wewe una kadi ya sehemu, una changamoto Mavala.
Kadi.
Yaani
hivi tunazijua mechi zinazokuja.
Nakwambiaje?
Baada ya Singida. Alafu anayekuja mwingine
Azam na huyu mtoto Azam.
Azam taje vizuri. Sema Azam.
Azam. Yaani kwa nini kuna Feitoto?
Hapo Libasse hayupo.
Libasse hayupo. Bwana sasa hivi kilichobaki sasa hivi ni kuenda kuiombea dua timu yetu. Maana tuna wakati Hapana, yani sisi sasa vigeugeu, sisi tunaonewa bwana Mavala bwana, wewe mtu tunaonewa kabisa unaona.
vigeugeu.
Kana kadubwasha kana changamoto.
Tunataka haki.
Hata kama ndio haki ndio sio kwa staili ile bwana Mavala bwana. Yaani vile kipindi basi vile kipindi kweli tunakubali sawa, wao wameamua kutuletea development ni nzuri, lakini sasa kale kadubwasha kwa nini yani takifia kwa sisi kale sawa ndio kanafanya kazi kweli kweli. Wewe unaona hata Pamba mara ngapi amefanya rafu hapa bwana? Mara ngapi Pamba anafanya rafu? Lakini mwisho wa siku akarudi hata shughuli akata. Ila sasa Simba kijichanganya tu. Hata kama imepita dakika 5 watu watarudi tena pale pale. Kwanza sheria kwanza ipite. Hiyo sheria kwanza jamani, naomba jamani TFF. Mpira ukishapita dakika 5 hakina haja kuu tena kule bwana. Ila tuumiza. Mimi leo Abel kwaonekana clean sheet Mavala. Yaani dakika 5 mpira umeenda, umerudi, umeenda. Mavala nimechanganyikiwa, yani imeniuma. Tumeenda, tumerudi, tumeenda. Ndio imekuja kuweka penalty kweli. Yaani tumeshinda ila kale kadubwasha kale kana changamoto Mavala.
Nyinyi mnaanza kujitetea sasa.
Mavala mimi sikufichi. Mimi kwa uwezo Mavala.
msimu uliopita msema GSM. GSM ana nani ligi. Sasa hizi mmehamia tena kale kadude ka VS.
Kale kashakuwa na changamoto. Ndio kwanza mechi ya pili mpaka sasa hivi wachezaji wangu muhimu hawapo. Nani? Kila mtu alalamike kimpango wake. Mimi kwa upande wangu mimi inaniuma kwa upande wangu mimi.
Sasa mtari watu wanasemaje? Bado yule wa Kigoma hajakapitia kale. Yule mchezaji wa Kigoma simjua?
Namjua. Yule kukosekana hapo. Yule kukosekana hapo itakuwa mtihani yule. Yule mtu
Hapo mechi yenyewe na Singida.
Mimi kichobaki sasa hivi.
Yule mliomkataa yuko pale. Si Soa?
Tuna wakati Soa naye mchezaji bwana Mavala bwana wewe.
Amerudi. Soa
Soa mchezaji. Soa subiri. Twende taratibu.
Twende tuzime kamera.
Sisi tuna Doumbia. Wewe Doumbia umuone Doumbia anachokifanya?
Nikimbie.
Soa mpaka sasa hivi ana kitu gani? Soa ana kitu gani? Amefunga. Amefunga.
Ukumbe mpira uangalie.
Amefunga Soa. Wakati mgumu. Sasa ni swala muda tuendelee kusubiri. Doumbia baba mtu muombe kwa Doumbia. Doumbia. Mimi nipatani muombe kwa Doumbia. Mimi naomba nipige magoti na umsuli. Doumbia ananichanganya. Doumbia hizi aibu tunazozipata. Doumbia popote ulipo baba, tunakuomba sikia kilio chetu baba. Hebu funga basi, hebu funga tu. Wewe funga hata goli moja. Au mengine tuachie sisi kuongea.
Hata goli moja.
Unatuchanganya Doumbia. Leo hii naambia kuhusu Soa. Soa akafunga tunakutana naye. Je, Doumbia, hebu tuoneshe maajabu aliyotukupa Mungu. Doumbia, hebu tutuzalilishe Doumbia. Doumbia unaweza wewe, Doumbia unaweza Mavala.
Jini limetoka mganga hoi.
Mavala. Tuna wakati ambao ukiufikiria vizuri, ukiangalia unaogopa. Ila ukiangalia vizuri, ukiangalia vizuri, Doumbia atakuwa tufikishe nchi hadi. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaiba. So ile haiba ya uchezaji anayo. Sawa.
Ile physical looking ya kwake inaonekana. X factor wa maana kabisa, ile wa maana sio kudownload, ni wa maana. Tunamuomba Doumbia.
Sasa basi tufanye tumalize basi na wapongeze TFF kwa kale ka VS. Kirosa, kirosa.
Mimi
Acha, acha. Uache.
Kale kadubwasha, nisikie vizuri Mavara. Mimi Kale kadude kale ka development.
Kirosa, wapongeze.
Kale ka development sawa. Mimi nakapongeza kazuri, ila TFF watakuwa kuna vitu vibadilike kidogo Kwetu sisi, yani imekuwa inatumia sana nguvu kwetu.
kwenu. Ile Boliti ile ipungue kidogo.
Kwa sababu dakika 5 mpira ushaenda usharudi, watu wanataka kwenye VAR, ina maana gani? Inaumiza, inasikitisha. Yaani kama ndio hivyo kile kidogo kimeshindikana, tubaki kwenye umamba umamba tu. Nisikia vizuri? Yaani kama kale kadubwasha kameshindikana, tubaki kwenye umamba umamba, tuendelee kutapeliana hivi hivi. Kale kadude katatuua. Serious kabisa baba.
Shukrani sana.